Nawasalimu kwa jina la Wakala. Asanteni sana. Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ni taasisi iliyoanzishwa kisheria chini ya sheria namba 2 ya mwaka 2022, ambayo pamoja na mambo mengi mengine ina lengo la kuwainua wananchi kiuchumi na kuweka mifumo ya kisheria na kisera kwa ajili ya kufikia lengo la kuinua kipato chao na kupunguza kiwango cha umaskini hapa Zanzibar. Katika kutekeleza shughuli zake, Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi imechukua juhudi mbalimbali za kuhakikisha kuwa wajasiriamali hasa wachanga wanawezeshwa na kutatua changamoto zao ili waweze kuimarika. Miongoni mwa juhudi hizo, pamoja na wakala kuingia makubaliano na taasisi mbalimbali. Tumekuwa tumeingia mikataba mingi katika kipindi hichi cha mwaka mmoja, lakini mikataba hii ni kwenda kutatua changamoto moja moja ambazo tunakutana nazo. Kwa mfano, tumeingia mkataba na ZBS, Zanzibar Bureau of Standard, na lengo lake ni kwenda kuwapatia wajasiriamali alama ya ubora ya bidhaa zao. Lakini tumeingia mkataba na TanTrade ili kuwapatia masoko ya nje na ndani ya nchi, na vile vile tumeingia mkataba na Zanzibar Maisha Bora Foundation katika kuwasaidia wajasiriamali wa mwani. Kwa mrengo huo tukaona sasa kuna haja ya kushirikiana na I4 Policy pamoja na wadau wetu mkiwemo waheshimiwa wajumbe wa Bunge, lakini pia waheshimiwa wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi hapa Zanzibar, ili kuweza kutengeneza hayo mazingira bora zaidi kwa wajasiriamali. Kupitia mikutano huu tunatarajia kupata michango ambayo itapelekea kupata sheria na sera ambazo zitasaidia kuweka mazingira wezeshi kwa wajasiriamali hasa ambao wanaanza.